Kuna baadhi ya watu bado wana fikra za kijinga ya watu wa zamani. Anaona yeye kabila yake ni bora kuliko kabila ya watu wengine, na anajisifu hasa mbele ya watu, na akimuuliza mtu jina lako ni nani, anataka kujua huyu ni kabila gani, ni kabila langu ama sio yangu, ili aweze kuamua atamuheshimu ama ataanza kumdharau. Na kabila yako ndugu yangu hauwezi kwenda naye mbele ya Mungu, wala siku ya Kiyama hautaulizwa we ni kabila gani. Na lau kabila ya mtu ingemuingiza mtu peponi, basi ingemuingiza Abu Lahab ambaye alikuwa ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni karibu wa Mtume huyu, lakini atakwenda kuwa kuni katika moto wa Jahannam. Kabila yake haitomsaidia chochote. Mtume anatuambia na anatutahadharisha sisi Waislamu, tutahadhari na mambo ya ukabila. Dauha fa innaha muntina, acheni mambo ya ukabila haya ndugu zangu, kwani ni harufu mbaya. Leo mtu anapokuja kuposa binti yako, kitu cha kwanza unauliza huyu ni kabila gani huyu? La, kitu cha kwanza unauliza dini yake, Uislamu wake, tabia yake, ibada zake. Mtume anasema idha atakum man tardhauna dinahu wa amanatahu fazawiju, illa tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadin arid. Hii mambo ya ukabila imefika mahali pabaya sana, kiasi ambacho mtu akifariki, wanaohudhuria wengi katika mazishi hiyo ni kabila lake yule alokufa. Akifariki Mwarabu, Waarabu wengi watakuweko hapo. Akifariki Muhindi, Wahindi wengi ndio watakuwa hapo. Akifariki Msomali, Wasomali wengi watakuwa hapo. Akifariki Waborana, Waborana wengi ndio ambao watahudhuria hapo, kuonesha wazi kwamba mambo ya ukabila haya tumeyaweka mbele. Na hivyo hivyo katika harusi, kuna harusi ambayo utajua wazi hii ni harusi ya Waarabu, na utajua wazi hii ni harusi ya Wasomali, na utajua wazi kwamba hii ni harusi ya Wahindi. Hii mambo ya ukabila ni kitu gani ndugu zangu? Mtume wa sallam ametukanya sisi tuache mambo ya ukabila ndugu zangu. Ukabila ni harufu mbaya. Mwarabu si mbora kuliko asiyekuwa Mwarabu, na asiyekuwa Mwarabu si mbora kuliko Mwarabu. Hakika mbora wenu nyinyi ni yule ambaye anayemwogopa Mungu zaidi, huyo ndo mbora.